Ya Afrika imeanzishwa lengo la kutoa haki kwa nchi na kutoa kwa watu, hata watu binafsi. Yaani ni mahakama ya haki za binadamu na watu. Kwa hivyo tumekuja, mkutano huu una umuhimu mkubwa sana. Tokea umeasisiwa umoja huu au mahakama imeanzishwa, ni nchi 31 ndio ambao wamejiunga kabisa na umoja huu. Na katika umoja huu bado kuna matatizo. Kuna tamko limetolewa la kwamba lazima na taasisi binafsi na watu binafsi waweze kupeleka malalamiko yao moja kwa moja katika mahakama hii. Lakini kuna baadhi ya nchi bado hazijakubaliana na hili. Sasa lengo ni mkutano kama huu ni kuweza kutafuta hizo kasoro zilizokuwepo ili tuweze kuzitatua na njia gani kufanya ili watu wote wapate haki zao pamoja na zile taasisi zao. Pamoja na nchi mbalimbali ambazo zinahisi kwamba kuna jambo hili linatendeka ambalo si zuri katika utaratibu mzima wa kutoa haki. Kwa hivyo ni mahali pazuri sasa hivi watu wamekutana waweze kushauriana na kuna njia bora zaidi ya kuweza kulisawazisha. Gap ipo ndio kama tu, kwa sababu ndio maalum mkutano umefanyika kwa sababu bado kuna baadhi ya nchi bado hazija comply na yale maamuzi. Kwa hivyo ni vizuri nchi zote tuwe na msimamo wa aina moja, lakini kila nchi inaangalia na maslahi yake vile vile. Unaweza kuja kuruhusu mambo halafu baadaye katuletea madhara makubwa. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia kwa uangalifu zaidi. Kila nchi ina utaratibu wake, ina sera zake, ina sheria zake na kanuni zake. Kwa hivyo ni vizuri kuziangalia vizuri, lakini si kitu ambacho tunaweza kukiogopa, kinazungumzika. Asante sana.